Maendeleo ya sayansi na teknolojia yanatuletea vitu vingi sana, vingine vinakuwa na faida na vingine vina hasara. Leo nimekuja tuzungumze kuhusiana na swala la AI. Nimefika mpaka hapa Mlimani City kumtembelea Jordan Joseph Mwaisango almaarufu kama Jordan Digital kutoka Dotafrika. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia. Tunataka kufahamu AI ni kitu gani, nini faida ya AI kwetu sisi na hasara yake. Mimi naitwa John Mwonga. Ungana nami katika safari ya kufahamu nini maana ya AI.
AI kwanza kwa kirefu ni artificial intelligence, lakini kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni akili bandia. Na kama unavyosema, kwa Tanzania sasa hivi ndio imekuwa ikishika moto zaidi kutokana na ukuaji wa teknolojia, lakini kwa nchi za wenzetu huko magharibi kidogo wao walianza kuitumia au kuijua na kuielewa artificial intelligence ama akili bandia haraka zaidi kuliko sisi, kwa sababu tunasema majaribio ya akili bandia yalianza miaka ya nyuma kidogo, karibia miaka 1940 AI ilikuwa inafanyiwa majaribio, na mpaka sasa hivi tunavyoongea AI bado iko kwenye majaribio, yani bado haijakuwa kwamba sasa inafanya kazi vile ambavyo inatakikana. Tukumbuke kwamba akili bandia ni wazo la binadamu linakuwa lina exist kwenye mashine, yani kile ambacho alipaswa afanye binadamu sasa inafanya mashine, ndio maana tunaita ni digital computer. Na AI kama AI kwenye tafsiri nzuri tunaweza tukasema ni kama nafsi, kwa sababu nafsi hiyo na AI haiwezi kufanya kazi isipokuwa kwenye kitu au device iliyokusudiwa. Kwa mfano AI au akili bandia inatumika zaidi katika kwenye robots au katika kompyuta, kwenye hizi device tunazotumia kama simu, redio kama za siku hizi, TV, ndo AI inakotumika zaidi, lakini haiwezi ikatumika tu yenyewe kama tunavyoiongelea tu AI isipokuwa na sehemu ambako inatakiwa itumike. Kwa sasa kutokana na elimu sasa tulioanza kuipata Watanzania, nadhani ndo tumeanza kuielewa nini maana ya akili bandia, na nadhani Watanzania wengi wamekuwa na huo uelewa kwa sasa, lakini uelewa huo pia kwa Watanzania umekuwa kwenye baadhi ya maeneo, yani naweza nikasema kwenye baadhi ya vitu Watanzania wengi wameanza kuijua au tumeanza kuijua AI kwa sababu miongoni ya device tunazozitumia zimekuwa zikiwa na AI. For example, kwa watumiaji wa smartphone, sasa hivi AI ina exist sana kwenye smartphone, na ndo wengi wamepata ule msukumo wa kuijua AI through hizo devices, yani smartphone, tablet na computer. Huko ndo watu wameweza kuijua, lakini AI inatumika hata nje ya hivyo vitu. Kwa mfano tunavyoongelea sasa hivi, we hapa una smartphone yako. Kwa mfano wale wanaotumia iPhone wana kitu kinaitwa assistant ambaye ni Siri, lakini kwa wale wanaotumia Android wana Google Assistant, wana Alexa, wana Bixby. Hizo zote ni assistant ambao ni sehemu ndogo sana ya AI, ni sehemu ndogo sana ya akili bandia, ila akili bandia ni kubwa mno, kubwa mno. Yaani kwenye ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, pasipo pengine Watanzania kujua, tunatumia AI karibia kwenye maisha yetu yote, ila sasa uelewa tulionao tunaamini tunazo tu kwenye simu zetu, lakini asilimia kubwa ya mifumo ya sasa hivi inatumia AI katika kurahisisha kazi na kufanya pia mambo kuwa haraka zaidi. Tukumbuke kwamba bado tunabaki kwenye ule msimamo kwamba hii ni akili bandia, si sawa na akili ya mwanadamu. Ili iweze fanya kazi pia inahitaji akili ya mwanadamu. Sijui umeelewa? Yeah.
Nafikiri alikuja na wazo la AI alikuwa anaamini kwamba inaweza ikawa ina impact kwenye jamii, yani kuwa na faida au na hasara. Zipi faida haswa za kutumia AI? Yani uwepo wa AI una faida gani kwenye jamii yetu?
Faida zipo nyingi na hasara zipo nyingi. Na faida ya akili bandia au artificial intelligence inatokea kwenye eneo husika ambayo inafanya kazi. Huwa hatuwezi tukaiongelea tu kwamba ina hasara hii na hii na hii, hapana. Ni pale inakofanya kazi ndo kuna faida yake na kuna hasara yake pale inapokuwa inafanya kazi. For For example, leo hii tunaongelea kwa nini hata tumepata msukumo wa kuiongelea AI. Nadhani ni baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa karibuni. Tumeona wenzetu wana introduce vitu kama ChatGPT, tunaona Google pia wameingia kwenye competition. Hivyo ndo vitu vimetufanya tu wake up kuona AI kwa sababu inamgusa kila mmoja kwa wakati wake. Unajua AI tunavyosema mwanzoni ilikuwa si kila mtu anahisi inamgusa, lakini sasa hivi kwa sababu iko ndani ya vile vitu tunavitumia inatugusa. Kwa hiyo sasa faida ya kwanza kwa maisha yetu ya sasa hivi ya kawaida ni maisha ambayo tunahitaji kuwa na taarifa nyingi sana, na taarifa hizo hususa zinapatikana kwenye mitandao, lakini sasa namna ya sisi kuzichuja kwa sababu ni nyingi, tunakosa ule muda. Kwa hizi AI zilivyokuja, nitazungumzia mfano mdogo tu kama wa ChatGPT, ina uwezo wa kusummarize taarifa. Yaani kwa sababu kama leo ukiingia ukawa unaulizia taarifa kuhusu artificial intelligence, badala ya kukusanya, kwa sababu kila mtu atakuwa pengine huko wataalamu watakuwa wameandika articles tofauti tofauti, yenyewe itafanya kazi ya kusummarize, kuziweka kwenye sehemu moja ukapata maana moja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ina uwezo wa kuchukua taarifa ya John, ina uwezo wa kuchukua taarifa ya Eliud, ina uwezo wa kuchukua taarifa fulani na kuiweka kuwa taarifa moja ambacho wewe kingekuchukua muda. Kwa hiyo inapunguza ile adha. Lakini pia inatufanya tuweze kuyatambua mambo kwa uharaka zaidi, kwa sababu ukikaa nyumbani leo hii kwenye ulimwengu tunaishi, nadhani tunatumia ma smart TV, tunatumia smartphones, tunatumia smart radios majumbani huko. Instead ya kuvi control vitu vyote, uguse hichi uguse hichi, AI sasa hivi unaweza ukatumia device moja kucontrol device zako nyingine zote, ambao bado tunarudi pale pale, inaokoa nini? Muda. Lakini sasa tukija kwenye madhara, madhara ni mengi pia, na kama ninavyosema, kutokana na sehemu inapofanya kazi ndo pale unapoona madhara yake. Lakini moja ya effect kubwa kubwa sana ni kupoteza ajira kwa wanadamu. Yes. Unajua mifumo mingi ilikuwa inahitaji watu kuicontrol, lakini toka kutambulishwa kwa artificial intelligence au akili bandia, watu wengi wameondoka makazini na kuiachia nafasi AI ifanye kazi. For example, hapa tulipo tuko Mlimani City. Ukiingia pale getini una punch, unapata kadi. Ile kadi ina taarifa ya gari lako na kila kitu, ambayo ni mashine tu. Alitakiwa awepo mtu anakili taarifa zako, analipwa mshahara kwa ajili ya kunakili taarifa zako za uingiapo na utokapo. Sasa huyo mtu sasa hivi hayupo kazini, hatujui anafanya nini, lakini mashine ndo inamsaidia kufanyeje, kufanya kazi. Kwenye upande wa biashara tunaweza tukasema AI imeokoa gharama kubwa, imeokoa gharama za uendeshaji labda shughuli fulani. Lakini tukirudi kwenye madhara tunakuta imeharibu ajira ya mtu fulani ambaye alitakiwa awepo hapo. Na sio tu kwa mfano hapo tumetolea Mlimani City. Sasa hivi maofisini asilimia kubwa ya vitu vinavyofanya kazi ni mashine ambazo zinaongozwa na akili bandia, ambao unakuta ofisi ilikuwa inahitaji watu 8 hadi 9, lakini sasa kwa sababu kuna mashine ambayo inaongozwa na akili bandia, ile mashine inachukua nafasi ya hao watu 8. Kwa wale watu 8 wanabaki hawana ajira tena mtaani wako tena. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana, lakini tukija sasa kwenye hizi assistants ambazo tunazitumia kama ChatGPT, Siri, Alexa, sijui Google Assistants, hizi tunazozitumia, tuamini kwamba kwa sababu si akili halisi ya mwanadamu, ndio maana ikaitwa akili bandia. Unajua kuna namna ambavyo akili ya mwanadamu inafanya kazi na kuna namna ambavyo ile akili bandia inavyofanya kazi. Sasa tukija kutokana na teknolojia inavyokuwa, tukiangalia hata namna ya sisi tulivyokuwa tunasoma miaka ya nyuma kabla hata teknolojia haijachukua nafasi kubwa, ilikuwa ni mtu lazima utoke uende ukajitafutie notice, usome, ujue nini na nini sehemu mbalimbali. Lakini sasa hivi nikikutolea mfano wa ChatGPT, kwanza imekurahisishia sana, inawarahisishia wanafunzi kutafuta hata masomo yao, kwa maana kwamba anaenda anapewa labda task fulani au anapewa assignment, anaenda kuikuta mtandaoni, sawa. Akikuta mtandaoni anaicommand tena ile akili bandia isummarize kama akili yake, yani iandike, anaweza akaipa ile format ya maandishi yake, Anaiambia ikafanya vile anavyotaka, ambavyo sasa mwanzoni tulikuwa tukichukua masomo yetu mtandaoni, si ndio?
Anaiambia.
Tukiyaleta kwenye madaftari, mwalimu akija akiangalia na gundua wewe ulichukua mtandaoni, ulikopi kwamba hapa hii ilitoka Google, source anajua, na akiingiza yale maneno Google anayapata. Lakini sasa hivi the way ChatGPT inafanya kazi, hata mwalimu akopi yale maneno yapeleke Google hawezi akapata hicho kitu. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza watu ambao hawatakuwa wanaumiza sana kichwa katika kupambanua mambo, kwa sababu mambo yamefanyeje, yamerahisishwa zaidi. Aidha tunaweza tukaenda kuzalisha zaidi wasomi vivuli, kwa sababu mambo mengi yatakuwa yanasaidiwa na teknolojia. Tukazalisha wasomi vivuli badala wale wasomi halisia ambao tulikuwa tunawapata kutokea mwanzo. Kwa hiyo tunakuja kuona hayo ni madhara, kwa sababu mtu sasa hivi hataumiza tena kichwa chake kutafuta taarifa mbalimbali, aidha kwenye vitabu, aidha kwenye taarifa, aidha kwenye maradio, hatofanyeje, hatohangaika, kwa sababu ninachokiongelea kama assistant ya ChatGPT imefika hatua inaweza ikakufanyia research. So umeona kwamba hakutokuwa na haja ya mwanafunzi wa chuo aende akafanya research akati research anayo ndani kwenye kompyuta.
Anaweza kaimaliza chapter.
Yes, ambao tukimleta sasa kwenye utendaji wa kazi tutakuja kugundua tuna mtu ambaye pengine tumemwajiri kwa sababu ya performance nzuri ya darasani, lakini tusipojua kwamba huyu mtu pengine hata kupitia research. Kwa hiyo ni madhara.
Wewe ni moja ya watu ambao wanatumia mitandao kila siku na ndio sehemu yako ya kazi.
Yes. Yes.
Kwa namna gani labda AI inaweza ikawa imeathiri utendaji wako wa kazi wa kila siku na maybe imekufaidisha vipi pia?
Okay, mimi binafsi naweza nikasema kwangu ina faida kubwa sana artificial intelligence, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea, mi ni miongoni ambao ni watu tunatumia artificial intelligence, na ni watu ambao ni miongoni mwa watu ambao pia naweza kuifanya kwa namna moja ama nyingine. Naweza kusema kuicustomize, kwa sababu artificial intelligence iko hapo. Sisi tunaita it's a free source. Iko, unaweza kuiamulia. Kwa sisi wataalamu unaweza kuiamulia kufanya mambo yale ambayo unayataka yakasaidia watu wengine. Kwangu mimi ina faida, lakini pia kwenye kazi yangu hii, kwa mfano kipindi kidogo tulikuwa tunafanya web development, application development. So kwa sasa hivi kutokana na teknolojia imekuwa kubwa sana na hii akili bandia imeexist kwa sehemu kubwa, sema watu tu hawaifuatilii. Ile kazi yangu nayo inachukuliwa na artificial intelligence. Sasa basi, kwa nini naweza nikasema ina madhara ambayo kwangu pengine yasiyo yanaonekana? Kwa sababu mi ni miongoni ambao nashiriki kwenye mchakato, kwa siwezi nikaiona moja kwa moja, lakini ina madhara. Kwa mfano leo hii mteja alikuwa anakuja kwangu ananiambia naomba nitengenezee website ya kampuni, si ndio? Inapokuja mi nafanya ile kazi ananilipa, lakini leo hii mteja yule yule aliyekuwa anakuja kwangu anaweza akaenda kwenye hizi assistants ambazo ni akili bandia akazicommand, naomba mtengenezee website ya kampuni yangu ambayo inajihusisha na 1 2 3, na ile ikamtengenezea mtiririko mzima wa code, sijui umeelewa, mpaka ikamaliza, akabaki na kazi ndogo sana ambayo pengine akiileta kwangu baadaye ya kunilipa shilingi milioni 1 au 700,000 itabidi anilipe 100,000. Kwa kifupi inakuwa imeathiri moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lakini ni namna gani ambavyo mi naweza nikaitumia kama faida? Ni kwamba sasa hivi sisi wenyewe binafsi kama mimi nayehusika na masuala ya digital na kampuni yangu tumeanza kujihusisha zaidi na ukaribu zaidi na artificial intelligence systems ambazo na sisi tunafanya mifumo yetu kuendana na hiyo teknolojia inavyotaka. Kwa hiyo sasa badala mtu aende mtandaoni akaombe imfanyie kitu fulani, tumeanza kudevelop mifumo ambayo itabidi arudi kwetu aiombe ifanye kupitia mifumo yetu. Kwa namna moja ama nyingine hasara inanigusa, lakini si kwa moja, yani moja kwa moja inanigusa kwa namna fulani ambayo naiona, lakini na uwezo wa kuifanyia kazi na kuitengeneza kuwa kama faida. Lakini faida ni kubwa nyingi sana za akili bandia, na hasara kama tulivyoongelea ni kubwa mno mno, na hasara zitaanza kuja kuonekana baada ya sisi kama Watanzania kumaliza sasa kuwa na hamu ya kuijua artificial intelligence. Sasa hivi tuko surprise sana tukiona kuna kitu kinaweza kikakuletea kikombe, kuna kitu kinaweza kikakuchemshia chai, tuko kwenye kushangaa. Tukishamaliza kushangaa ndo tutaanza kuona sasa yale madhara kwamba kumbe inanikorogea chai, sasa sitokuwa na namna ya kumweka house girl.
Ina maana nitaondoa ajira kwa yule house girl ambaye alikuwa anakuja kufanya kazi. Yule naye atasikia uchungu wakati alikuwa miongoni mwa watu ambao wanaishangaa hizi taarifa. Kwa madhara yako kijamii yako ni makubwa na faida ni kubwa endapo kila mmoja atachukua nafasi yake na kuangalia ni namna gani anaweza akatumia akili bandia katika kuendesha maisha yake. Ni kitu ambacho hatuwezi tukakikataa, na tukumbuke hakuna kitu kizuri kisichokuwa na mabaya yake. Kwa artificial intelligence ni mfumo mzuri kabisa kwa mwanadamu, lakini una madhara yake pindi tu pale utapoamua kuifanya akili yako sasa iwe kama ile bandia, kwa sababu tunaamini kwamba akili bandia inategemea zaidi akili ya mwanadamu. Kwa mfano mzuri naweza nikakutolea mfano. Mi hapa ni mtumiaji wa iPhone. Sawa, kuna kitu kinaitwa Siri. Kwenye simu yangu mimi nimeipa taarifa simu yangu kwamba mimi ni fulani, si ndio? Nitapoiweka pile Siri, labda Siri mimi ni nani, itaniambia wewe ni fulani, si ndio? Kwa sababu nimeiwekea nini taarifa. Lakini kama nisingeiambia mimi ni fulani, isingeniambia mimi ni fulani, isingekuwa na hayo majibu.
Yenyewe inafuata command zako.
Inafuata kile nilichoiamuru. Lakini sasa kwa mwanadamu, akili ya mwanadamu wa kawaida, ningekuuliza unahisi mimi ni nani, wewe ungeanza kugesi, wewe labda John au Halima au fulani, ambacho AI haiwezi kufanya hicho kitu, haigesi hata siku moja. Yenyewe inafuata kile ambacho taarifa kinayo, na kama si mwanadamu kuweka taarifa ya hicho kitu, basi na yenyewe inaweza ikachukua muda sana kupata nini hizo taarifa. Mfano mzuri, kwa mfano leo hii kama kusingekuwa na nakala mbalimbali ambazo ziko mtandaoni, aidha kuhusu chakula, aidha kuhusu afya, aidha kuhusu magari, aidha kuhusu miundombinu, basi AI isingeweza kupata namna ya ku present zile taarifa. Kwani inachukua taarifa wapi? Inachukua taarifa huko huko mtandaoni ambako zinawekwa na nani? Na mwanadamu, kwa sababu AI haiwezi ikatoka ikaenda kuchukua nakala ambazo ziko ni hard copy tunasema. Haiwezi ikaenda library ikachukua nakala ikasoma kitabu, hapana. Ninachukuliwa kitabu kinawekwa ndani yake na inakuwa na taarifa nyingi zaidi ambazo mwanadamu kwa uhalisia wa haraka asingekuwa na muda wa kuhifadhi, ila ana uwezo wa kuhifadhi. Yaani ubongo wa mwanadamu unaweza kuhifadhi taarifa nyingi sana endapo utauamuru. Sasa basi, kwa kuwa sisi wanadamu tumekuwa na mambo mengi ambayo tunajiwekea common kwamba mimi nitaenda kufanya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, basi hayo ndo mambo yanaenda kufanya. Ila sasa ile akili bandia ina nafasi, yani kwamba yenyewe iko pale pindi unapoihitaji, ila wewe mwanadamu mahitaji yako yako hapo kila siku. For example, tunaona sasa hivi mfumo hata wa uendeshaji magari, umeona ile artificial intelligence iliyotumika, mfumo uliotumika kuendesha gari, unaona kuna magari yanajiendesha yenyewe. Ile pale ndo sehemu yake sahihi ya kutumika. Uwezo ukaichukua ile ikaenda kukoshea vyombo nyumbani, ila mwanadamu ni yule yule anayeendesha gari na anayeosha vyombo nyumbani na anayefua na anayeongea na John vizuri. Umeelewa? Kwa bado still huyu atabaki kuwa akili bandia, ila tusifanye sasa matatizo yetu mengi tukayatatulia kwenye akili bandia badala ya akili zetu binafsi. Hapo ndo kutatokea madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo hata huku tunakofundishwa au ndugu zetu, vijana wenzetu na sisi wenyewe tunakojifunza, basi tujifunze kwa kiasi fulani kwamba tunahitaji hii kitu kinahitajika kwenye maisha yetu, lakini akili yangu zaidi pia inahitajika. Tusiweke akili kwamba hichi ndo kiko kwa ajili ya kusolve matatizo yangu yote. Tusiache kwenda kusoma vitabu kwa sababu yupo Siri atatusomea vitabu. Hapana, tuendelee kusoma vitabu, tuendelee kusoma magazeti, si ndio? Tusitegemee ile akili ya bandia itusomee magazeti, kwa sababu tayari ushasema akili ya bandia ya kwako.
Inakuwa shida.
Yes, kwa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuendelee kuvikubali kwenye jamii yetu, lakini nadhani kuna namna ambavyo tuvipe nafasi yake kiasi fulani, na nafasi kama ya mwanadamu kama mwanadamu ibaki kuwa hapo, ili tubaki na ulimwengu ambao una usawa. Yes.
Nimeona kuna mijadala tofauti tofauti inaendelea kwenye mitandao kama Twitter, ukiingia huko kwenye Instagram, wanadai kwamba huenda endapo AI itatumika zaidi, madhara yake yatakuwa makubwa sana kwa dunia. Nimeona hata Elon Musk pia naye amezungumzia hilo swala kwamba utumiaji wa AI una madhara makubwa sana kwa dunia. Unamshauri nini Mtanzania juu ya swala la AI? Ajiandae vipi na afanye nini ili AI isimuathiri kwa kiasi kikubwa?
Ni kweli kitu kinachoongeleka AI yani mpaka sasa ina madhara. Ndo kama hayo niliyokuambia. Niamini mimi kwamba wanafunzi waliopo sasa hivi vyuoni, waliopo sasa hivi secondary, au tunaamini ni watu ambao wanakuwa na urafiki sana na devices, tayari hizi athari zimeshawafika. Tayari hizi athari zimeshawafika kwa sababu sasa tayari wameshaanza kuona, si wanajua, wanapata taarifa, wanaanza kuzitumia kwa njia ya kusaidia maisha yao kiwepesi zaidi. Kwa athari kama watu wanavyoziongelea ni kubwa, ni kubwa, na zitaanza kama nilivyoongelea nyuma, zitaanza kuonekana kubwa zaidi baada ya sisi kumaliza kuishangaa hii teknolojia, ndo tutagundua kwamba ina madhara makubwa kiasi gani. Kwa sasa hivi tuko bado kwenye ule ugeni na hii teknolojia, kwa sababu kwa nchi kama ya kwetu sisi Tanzania, na ninachoshukuru Mungu ni kwamba kwa nchi kama ya kwetu sisi Tanzania tunachelewa kidogo, kwa madhara pia yanachelewa. Pengine tunaweza kuwa na nafasi kubwa ya kutibu madhara haraka kwa sababu tunachelewa sana kurespond kwenye mambo kama haya, si ndio? Kwa hiyo mi nadhani Watanzania, kwa sababu tumeshapata na hatuwezi tukazuia hizi taarifa zisifike kwa Watanzania au Waafrika kiujumla, lakini nadhani vyombo husika kama TCRA, vyombo husika vianze sasa kuweka mipango mikakati ya zile namna taarifa zinazoenda kutufikia. Je, zinatusaidia vipi? Unajua kila kitu kinapoletwa kinaletwa kwa ajili ya faida. Madhara yanazalishwa na mtumiaji. Sijui umeelewa? Yaani madhara yanazalishwa na mtumiaji.
Mtumiaji.
Leo hii Instagram ilikuja kwa ajili ya faida ya kushare moments, lakini ndo leo Instagram hii na WhatsApp hii ndo inatumika kuvujisha picha za utupu. Ni nani unafikiri ni yenyewe? Hapana, ni mtumiaji. Mtumiaji kwa sababu sasa ana akili extra. Kwa nadhani sasa mamlaka husika kama TCRA ianze kuangalia kwamba tayari taarifa zimeshawafikia Watanzania walio wengi, na hususan young generation wanaokuwa tena, ambao ubongo wao umekaa katika kujifunza mambo haraka zaidi, ndio pale anaweza akajifunza jambo lisilokuwa na msingi na maadili katika jamii yetu. Tusije tukaachana na jamii yetu. Jamii yetu na culture yetu inatutuma kwamba inabidi tusome, tupitie nakala fulani nakala fulani nakala fulani ili tuweze kuimarisha ubongo wetu. Sasa basi mamlaka husika ziangalie kwamba hiyo mifumo inafatwa na hii mifumo mipya iliyoletwa inachukua nafasi yake kwa namna fulani. Isiruhusu hii mifumo ikachukua maisha yetu yote, tutapoteza ile kasha yetu. Si mbaya kutumia, lakini ni mbaya zaidi kupoteza ule utamaduni wetu kiujumla. Ni kweli haya mambo yanaturahisishia, yanatuletea unafuu, lakini pia yanatuharibia kwa asilimia kubwa. Leo hii tunaenda kuzalisha taifa lisilokuwa na kazi, lisilokuweza kupata ajira. Kama serikali yetu itaruhusu hii mifumo iingie kwa uharaka zaidi na ikafanya kazi, basi tuamini vijana wengi ambao wako mashuleni sasa hivi, miaka ya mbeleni hawatokuwa na ajira. Kwa sababu gani? Hiyo mifumo itakuwa imechukua ajira zao.
Ajira zao.
Kwa nadhani serikali yetu sasa iangalie ni kipi tunapaswa kukipokea, ni kipi tunapasa kuachana nacho ili kuokoa taifa ambalo tunasema tuko nalo na litalobaki. Hii teknolojia ni kwamba kadri siku inavyozidi kwenda, wenzetu walio nchi zilizoendelea ni kwanza wanafanya mashindano. Kama umepitia hivi taarifa za karibuni, baada ya assistants kama ChatGPT kutoka, Google naye aliingia kazini within a week, alitengeneza kitu bora cha kuweza kushindana na ChatGPT. Sasa tunaangalia teknolojia inavyofanya kazi kwa haraka zaidi, na tayari hizi taarifa wa Tanzania tunazo.
Unajua.
Je, tunajua zile artificial intelligence taarifa zinazotupa zote ni sahihi? Kwa mamlaka husika sasa ianze kufanya kazi kwa ukaribu kabisa na hivyo vitu ili kuokoa kizazi chetu ambacho tuko nacho. Na kama nitaendelea kusisitiza kwamba hatukatazi wala sishauri serikali ikataze hii mifumo isitumike. Hapana, itumike, lakini kwa misingi ambayo italeta manufaa kwenye taifa letu, misingi ambayo italinda tamaduni zetu. Hatupaswi kuacha kabisa tamaduni zetu. Hicho ndo kitu kikubwa.
Okay. Tukumbushe unaitwa nani na wapi unatokea?
Mimi jina langu naitwa Jordan Joseph Mwaisango, ila maarufu wananifahamu kama Jordan Digital. Natokea kampuni ya Dotafrika ambayo najihusisha na masuala ya digital kiujumla. Yes.